Refresh.
Yeah, on to the next one. Tuko na mrembo mnyama mkali Official Nai.
Okay.
Yes, tumepiga naye story bwana. Tuliona hivi karibuni wakati ile sakata la Khaligraph na wasanii wa hip hop wa Tanzania lilikuwa linaendelea. Tuliona naye alienda DM kwa Khaligraph na kumwambia bro bwana, stop what you're doing kwa sababu utapoteza mashabiki.
Mbona kama utapoteza mashabiki hivi? Okay.
So tukamuuliza naye uhusiano wake na Khaligraph ukoje mpaka kaenda DM nini na vitu vingine kama hivyo. Usikute naye anaishi na Khaligraph. Usikute. Nai.
Ni brother. Kwa hiyo nilivyoona kile kitu nikaweza kumshauri, kwa sababu unaweza ukaongea kitu kwa kutafuta kiki, kumbe ukapoteza mashabiki. So nafikiri hilo limeeleweka na hatuna uwana sana, ila sikuona kama ni vibaya kumweleza kwa sababu ni mtu ambaye ana mashabiki pia Tanzania.
Okay, sawa. Kwa upande wako pengine maybe ukipewa nafasi ya kuchagua marappers ambao bwana hawa mimi nahisi hawa wanatakiwa watoe verse kali kwa ajili ya kumjibu Khaligraph. Top 3 tu. Unadhani nani ambaye anaweza akaingia akaua hapo, yani akatuwakilisha vyema TZ?
Naanza na CMG, nakuja na Roma Mkatoliki, alafu namaliza na Young Lunya. Yeah. Young Lunya, CMG.
CMG.
Hii ni Darasa.
Darasa, Roma Mkatoliki na Young Lunya.
Yeah. Yeah.
Malume vipi?
Simfahamu.
Au nimetumia AKA sana Moni?
Simjui.
Penzi lako la moto eh.
Simfahamu bro.
Hey, kweli naye wewe leo hii haumjui Malume?
Jamani, wacha we.
Nai wewe ndugu yangu Moni Centrozone haumjui?
Ehe.
Bwana hatari sana. Anyways, ni hayo tu bwana ambayo mimi nilikuwa nayo leo kwenye front page Kibongo Bongo. Kaila tuko net.
Refresh.